Na nikakwambia hii ni familia, kwenye huu mstari ni familia ya baba na mama. Lakini kwenye hii familia waliona mtumishi wa Mungu Elisha akiwa anapita mara kwa mara. Mama ndani kwake kukaingiwa na wazo, akamshirikisha baba, akamwambia, unaonaje huyu mtumishi wa Mungu wakati anapita hapa au anapata nafasi kidogo tu ya kuingia nyumbani kwetu, anapata chakula kidogo, anaendelea na safari. Baba akakubaliana na hilo wazo na wakatekeleza hilo wazo, wakamwomba mtumishi wa Mungu, unapopita hapa basi upate nafasi ya kuingia nyumbani kwetu, upate kidogo, alafu uendelee na safari. Lakini baadaye hilo wazo likakuwa tena, wakasema sasa hapana, awe anapata hata muda wa kupumzika. Kwa hiyo wakaandaa chumba kwenye nyumba yao special kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo wakamuomba tena kwamba sio tu sasa kupumzika kidogo, lakini tumeandaa na chumba, utakuwa unapata mahali pa kupumzika. Ikapata kibali kwao na kwa mtumishi wa Mungu. Sasa siku moja mtumishi wa Mungu amepita na amepumzika, ndipo anapowauliza mna haja gani? Ndani kwao walikuwa wanahitaji mtoto, na mtumishi wa Mungu akapata neno la maarifa kutoka mbinguni kwamba mnataka mtoto na sasa Mungu atawapa mtoto. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Na Mungu akawapa mtoto na mtoto akakua. Sasa siku moja baba na mama na yule mtoto wamekwenda shamba. Biblia inaeleza inasema na wasaidizi wao. Wakiwa shamba, mtoto akaanza kusikia kichwa kinauma, kichwa kinauma, kichwa kinauma. Mtoto akamwambia mama yake, nasikia kichwa kinaniuma. Na mama akamwambia baba, mtoto kichwa kinamuuma. Na walipomtazama wakaona hali inazidi kuwa sio sawa. Baba akafanya maamuzi, akasema mchukue mtoto mpeleke nyumbani. Mama akachukua mtoto akampeleka nyumbani. Biblia inaweka wazi kabisa, alipomfikisha mtoto nyumbani akawa amefariki. Na ninachotaka ukione kwenye huu mstari hapa, na ninachotaka ukione ni hiki hapa kikubwa, kwamba huyu mama mtoto amefariki, lakini hapigi kelele, hatangazi msiba. Ndio maana nasema kuna watu ambao wakipita kwenye magumu wanatarajia huruma kwa wanadamu, wanatarajia wahurumiwe. Sasa yeye hakutafuta kuhurumiwa, hakutafuta kuhurumiwa. Na ndio maana hakusema kwa mume wake, hakusema kwa majirani, hakutangaza msiba. Alichokifanya ni maamuzi yake ya imani, maamuzi ya kiimani. Akamuita mtumishi akamwambia, weka punda hapa, uniendeshe kwa spidi sio unayotaka wewe kwa sababu ni dereva, lakini kwa spidi ninayotaka mimi kwa sababu najua ninakokwenda. Mungu asifiwe. Najua muda ninaotaka kufika ninakotaka kwenda. Kwa hiyo hutaniendesha kwa spidi yako, ila utakwenda kwa spidi ya kwangu. Ndio maana anamwambia tafadhali usinipunguzie mwendo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nasema sio kila kitu unaweza kushirikisha watu. Mahali pengine ukishirikisha unaziba mwanya wa upenyo wako, kwa sababu sio kila mtu anafurahia uvuke. Sio kila mtu anafurahia uvuke. Na kwa namna hiyo maendeleo ni vita, inategemea tu unapigana kupitia kona ipi, lakini maendeleo ni vita. Kwa hiyo kama ni vita, lazima uombe Mungu akupe namna ya kupita kwenye hiyo vita unayopita ya kimaendeleo. Kwa nini? Hata mtu wa kumshirikisha lazima umuombe Mungu, namshirikisha nani kwenye mazingira gani, ili asije akageuka kuwa mwiba katikati ya pito nililo nalo. Sasa mama anasema akumwambia anaenda wapi, lakini anamwambia najua ninakokwenda, na sio tu najua ninakokwenda, lakini spidi ninayotaka kwenda nayo naijua mimi. Kwa hiyo hutaenda kwa spidi yako, lakini utaenda kwa spidi ya kwangu. Mungu asifiwe. Safari imeanza, mama anaenda kwa spidi yake, safari imeanza. Wameanza kwenda kumtafuta mtumishi wa Mungu. Mtoto kamwacha nyumbani, amemweka kwenye kitanda ambacho alikuwa anapumzika mtumishi wa Mungu, amemlaza hapo, anamtafuta mtumishi wa Mungu. Kwa nini anamtafuta mtumishi wa Mungu? Imani yake ndani inamwambia huyu mtoto aliletwa kutoka kwa Mungu. Mungu ndiye aliyesema nakupa mtoto. Je, ameamua kumchukua? Sasa anatafuta majibu kwa mtumishi wa Mungu. Sasa amekwenda. Alipokaribia, mtumishi wa Mungu akamuona, Elisha akamuona. Na alipomuona Elisha akatuma msaidizi wake Gehazi, akamwambia nenda kamlaki. Lakini unapokwenda kumlaki, sikiliza, unapokwenda kumlaki lazima umuulize. Kwenye mstari wa 26, mstari wa 26, mstari wa 26 anasema tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie ujambo, mume wako ajambo, mtoto ajambo.
Cheki hayo maswali ya msingi sana. Au jambo? Mume wako hajambo? Mtoto je, hajambo? Cheki mama anachokijibu kwa Gehazi, sio kwa Elisha, kwa Gehazi anachojibu anasema, akajibu hawajambo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Akajibu hawajambo. Wakati fulani anasema piga picha, ni wewe una msiba nyumbani. Cha kwanza ni nini? Piga tu picha, una msiba nyumbani, cha kwanza ni nini? Wafalme wa Pili sura ya 4 ule mstari wa 24. Wafalme wa Pili sura ya 4 ule mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe twende mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Amen. Tafadhali naomba tukae. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kama unakumbuka vizuri, jana nilikupa mazingira ya huu mstari na nikakwambia hii ni familia. Kwenye huu mstari ni familia ya baba na mama. Lakini kwenye hii familia waliona mtumishi wa Mungu Elisha akiwa anapita mara kwa mara. Mama ndani kwake kukaingiwa na wazo, akamshirikisha baba, akamwambia, unaonaje huyu mtumishi wa Mungu wakati anapita hapa au anapata nafasi kidogo tu ya kuingia nyumbani kwetu, anapata chakula kidogo, anaendelea na safari. Baba akakubaliana na hilo wazo na wakatekeleza hilo wazo, wakamwomba mtumishi wa Mungu, unapopita hapa basi upate nafasi ya kuingia nyumbani kwetu, upate kidogo, alafu uendelee na safari. Lakini baadaye hilo wazo likakuwa tena, wakasema sasa hapana, awe anapata hata muda wa kupumzika. Kwa hiyo wakaandaa chumba kwenye nyumba yao special kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo wakamuomba tena kwamba sio tu sasa kupumzika kidogo, lakini tumeandaa na chumba, utakuwa unapata mahali pa kupumzika. Ikapata kibali kwao na kwa mtumishi wa Mungu. Sasa siku moja mtumishi wa Mungu amepita na amepumzika, ndipo anapowauliza mna haja gani? Ndani kwao walikuwa wanahitaji mtoto, na mtumishi wa Mungu akapata neno la maarifa kutoka mbinguni kwamba mnataka mtoto na sasa Mungu atawapa mtoto. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Na Mungu akawapa mtoto na mtoto akakua. Sasa siku moja baba na mama na yule mtoto wamekwenda shamba. Biblia inaeleza inasema na wasaidizi wao. Wakiwa shamba, mtoto akaanza kusikia kichwa kinauma, kichwa kinauma, kichwa kinauma. Mtoto akamwambia mama yake, nasikia kichwa kinaniuma. Na mama akamwambia baba, mtoto kichwa kinamuuma. Na walipomtazama wakaona hali inazidi kuwa sio sawa. Baba akafanya maamuzi, akasema mchukue mtoto mpeleke nyumbani. Mama akachukua mtoto akampeleka nyumbani. Biblia inaweka wazi kabisa, alipomfikisha mtoto nyumbani akawa amefariki. Na ninachotaka ukione kwenye huu mstari hapa, na ninachotaka ukione ni hiki hapa kikubwa, kwamba huyu mama mtoto amefariki, lakini hapigi kelele, hatangazi msiba. Ndio maana anasema kuna watu ambao wakipita kwenye magumu wanatarajia huruma kwa wanadamu, wanatarajia wahurumiwe. Sasa yeye hakutafuta kuhurumiwa, hakutafuta kuhurumiwa. Na ndio maana hakusema kwa mume wake, hakusema kwa majirani, hakutangaza msiba. Alichokifanya ni maamuzi yake ya imani, maamuzi ya kiimani. Akamuita mtumishi akamwambia, weka punda hapa, uniendeshe kwa spidi sio unayotaka wewe kwa sababu ni dereva, lakini kwa spidi ninayotaka mimi kwa sababu najua ninakokwenda. Mungu asifiwe. Najua muda ninaotaka kufika ninakotaka kwenda. Kwa hiyo hutaniendesha kwa spidi yako, ila utakwenda kwa spidi ya kwangu. Ndio maana anamwambia tafadhali usinipunguzie mwendo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nasema sio kila kitu unaweza kushirikisha watu. Mahali pengine ukishirikisha unaziba mwanya wa upenyo wako, kwa sababu sio kila mtu anafurahia uvuke. Sio kila mtu anafurahia uvuke. Na kwa namna hiyo maendeleo ni vita. Inategemea tu unapigana kupitia kona ipi, lakini maendeleo ni vita. Kwa hiyo kama ni vita, lazima uombe Mungu akupe namna ya kupita kwenye hiyo vita unayopita ya kimaendeleo. Kwa nini? Hata mtu wa kumshirikisha lazima umuombe Mungu, namshirikisha nani kwenye mazingira gani, ili asije akageuka kuwa mwiba katikati ya pito nililo nalo. Sasa mama anasema Akumwambia anaenda wapi, lakini anamwambia najua ninakokwenda, na sio tu najua ninakokwenda, lakini spidi ninayotaka kwenda nayo naijua mimi. Kwa hiyo hutaenda kwa spidi yako, lakini utaenda kwa spidi ya kwangu. Mungu asifiwe. Safari imeanza, mama anaenda kwa spidi yake, safari imeanza. Wameanza kwenda kumtafuta mtumishi wa Mungu. Mtoto kamwacha nyumbani, amemweka kwenye kitanda ambacho alikuwa anapumzika mtumishi wa Mungu, amemlaza hapo, anamtafuta mtumishi wa Mungu. Kwa nini anamtafuta mtumishi wa Mungu? Imani yake ndani inamwambia huyu mtoto aliletwa kutoka kwa Mungu. Mungu ndiye aliyesema nakupa mtoto. Je, ameamua kumchukua? Sasa anatafuta majibu kwa mtumishi wa Mungu. Sasa amekwenda, alipokaribia mtumishi wa Mungu akamuona Elisha, akamuona. Na alipomuona Elisha akatuma msaidizi wake Gehazi, akamwambia nenda kamlaki. Lakini unapokwenda kumlaki, sikiliza, unapokwenda kumlaki lazima umuulize. Kwenye mstari wa 26, mstari wa 26, mstari wa 26 anasema tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie ujambo, mume wako ajambo, mtoto ajambo. Cheki hayo maswali ya msingi sana. Au jambo, mume wako ajambo, mtoto je ajambo? Cheki mama anachokijibu kwa Gehazi, sio kwa Elisha, kwa Gehazi anachojibu anasema, akajibu hawajambo. Mungu asifiwe, Mungu asifiwe. Akajibu hawajambo. Wakati fulani anasema piga picha, ni wewe una msiba nyumbani, cha kwanza ni nini? Piga tu picha, una msiba nyumbani, cha kwanza ni nini? Ni kupiga yowe tu ili majirani waje kukusaidia kutengeneza mazingira ya msiba, ili majirani waje kukuhurumia, ndio cha kwanza. Lakini huyu mama Mshunami anasema hapana, cha kwanza ni kupata ujumbe wa Mungu kupitia mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo anapiga mbio kwa spidi ambayo alikuwa anaitaka yeye, anakwenda kwa spidi kumtafuta mtumishi wa Mungu. Na hata mtumishi wa Mungu anapomtumia msaidizi wake, bado hayuko wazi kueleza maumivu anayopitia, bado anasema hatujambo. Maana yake nini? Imani yake ndani ilikuwa inapiga kelele ikisema haijalishi mtoto amekufa, lakini kwa Mungu watoto hawajaisha. Kwa hiyo Mungu ataleta mtoto mwingine. Ndio maana anaenda kwa Bwana ili apate majibu ya kwamba huyo mtoto mwingine anakuja muda gani. Na ndio maana imani yake ukisoma utaona mtumishi wa Mungu Elisha anapokwenda, anapomuombea mtoto anarudi kwenye uzima. Maana yake nini? Furaha ya familia inarudi pale pale. Haleluya! Lakini ni katika maamuzi ya imani, na ni maamuzi magumu, sio maamuzi rahisi. Kiafrika ni maamuzi magumu sana kuacha msiba umwambie mtu yoyote, alafu unaenda kanisani. Unafikiri watu wakielewa watajua gorofani una akili wewe? Unaacha msiba unaenda kanisani. Hakuna mtu anaweza kukuelewa kirahisi. Na ndio maana nasema mambo ya kiroho hayaendi 1 2 3 4, yakifika 3 yanarudi 1. Hayo ndiyo hesabu ya kiroho. Ukijaribu kuyapeleka katika akili ya kawaida hayakai. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana. Angalia kitabu cha Wafilipi sura ya 3. Kitabu cha Wafilipi sura ya 3. Kitabu cha Wafilipi sura ya 3. Nataka nikusomee ule mstari wa 13. Kitabu cha Wafilipi sura ya 3. Nataka nikusomee ule mstari wa 3. Kitabu cha Wafilipi sura ya 3, mstari mmoja tu wa 13. Kwa tuone Paulo anachozungumza hapa. Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3, mstari mmoja wa 13. Paulo anasema hivi, Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13 anasema hivi: ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Kuna wakati unapita kwenye mapito fulani, usiporuhusu nafsi yako kuyasahau, hayatakupa nafasi ya kutafakari wemawaMungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo yataziba hiyo nafasi. Kwa hiyo ndio maana Paulo anasema neno moja tu, neno moja tu, Ni kuyasahau yaliyoniumiza jana, ni kuyasahau yaliyoniumiza juzi. Unajua kuna watu wana matatizo kwa sababu gani? Wamebeba watu kuanzia Januari kwenye moyo, na Mungu alipokuumba hakukuumba kubeba kitu kingine moyoni, alikuumba kubeba neno lake tu, ndivyo alivyoumba. Kwa hiyo ukimbeba mtu unatengeneza mazingira ya magonjwa moyoni, na ndio maana ukifuatilia utaona uliyembeba ananenepa, alafu wewe uliyebeba umekonda. Sijui kama uliwahi kuona uliyembeba moyoni unatembea naye, ukizungumza tu, yani huyu, yani umembeba mwenzako, uliyembeba ananenepa, wewe unakonda. Kwa nini? Hukuumbiwa kubeba mtu moyoni, uliumbiwa kubeba neno la Bwana moyoni. Haleluya, haleluya. Sasa Paulo kwa nini anataka kuyasahau? Kwa nini? Kwa sababu akiyatafakari hayampi nafasi ya kutafakari wemawaMungu, hayampi nafasi ya imani yake kuleta ushindi. Kwa hiyo anatafakari, anakaa kwenye hayo. Ndio maana anasema neno moja, neno moja ni kuyasahau ya nyuma, ni kuyasahau yaliyoniumiza, ni kuyasahau yaliyoniharibia, ni kuyasahau, alafu nachuchumilia yaliyo mbele. Kwa sentensi nyingine anataka kusema yajayo yanafurahisha. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Jitahidi, jitahidi hata kama ni ngumu, lakini jitahidi kusahau yaliyokuumiza jana, ili upate nafasi ya kutafakari wemawaMungu katikati ya maisha yako. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Angalia kitabu cha Isaya sura ya 45. Isaya 43. Isaya 43. Isaya 43. Nataka nikusomee ule mstari wa 18. Wa 18 na wa 19. Isaya 43. Isaya 43. Mstari ule wa 18. Mstari ule wa 18 na 19 anasema hivi: msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. 19. Tazama, nitatenda neno jipya sasa, litachipuka. Neno jipya sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Nini maana yake? Mstari wa 18 anasema msiyakumbuke, msiyatafakari mambo ya zamani. Yapi hayo? Yale ambayo yamekuumiza,